Mambo vipi?
Bana fresh ndugu yangu, mambo fresh eh?
Bwana, umeziona brichi za Pacome Zouzoua Pedo, fundi wa mpira. Bwana, kila nikitafuta neno zuri la kumuelezea Pacome Zouzoua Pedo, da! Bwana, kuna watu wamezaliwa kutupa raha, wapenzi wa football.
Pacome ni unajua ni gifted player, ni zawadi ambayo watu wamepewa waangalie uwanjani, lakini pia Pacome ni talented, yani mchezaji ambaye ameshushwa tu kwa ajili ya kuentertain watu. Pacome hapendi kuwapa watu karaha. Pacome anapenda watu wafurahi, watu watoke wakiwa wana enjoy. Yaani Pacome ni sanaa na Pacome ni kama filamu, ni mzee wetu mzee Joti, marehemu King, no King Joti, lakini pia mzee wetu Majuto. Majuto namkumbuka King Majuto.
Movie yake kuna moja ile mzee wa Chabo.
Mzee wa Chabo, alafu anacheka na anapenda kucheka.
Na Pacome anachungulia naye.
Anapenda kucheka Majuto hivyo. Kwa hiyo bwana mzee wangu Majuto aliyepumzika, mfalme ambaye fahamu mkubwa sana katika eneo la kuigiza na kuchekesha pia. So Pacome Zouzoua ni mithili ya mzee wetu King Majuto, namna ambavyo alitendea haki sanaa yake. Na Pacome Zouzoua sanaa anayoifanya kwa sasa sio kila mtu anaweza kafanya vile, ni wachache sana wanaweza kufanya vile. Unajua Pacome amepanda shuka nyingi hapa. Injuries hapa na pale zinamtesa, mara anaingia anatoka, hajafanya vizuri kimataifa.
Zimemsumbua sana msimu huu.
Na pia mfumo wa kocha mgumu ulimfanya pia Pacome tusimuone kwenye ubora wake. Pacome ameingia tu kocha Mwali ametengeneza, amewaruhusu mifumo iwe ianze kufanya kazi. Pacome anatokea wide, anatembea kwa sababu pale katikati ameshapatikana Allan Okello. Last time alikuwa anamtumia mara Pacome kati, mara pembeni, mara chini kidogo. This time Pacome ndo amerudi kwenye nafasi yake asilia.
Chukua mbavu yako.
Chukua mbavu yako hangaika nayo, na alikuwa anavunja jana watu migongo pale. Hapotezi mali. Pacome Zouzoua.
Kwa hiyo kuna watu mpaka sasa hivi wapo odi ya mifupa Moi.
Wako hodi ya mifupa Moi pale, wanasubiria magongo, wanasubiria kuwekewa hogo wengine. Pacome jana alifanya balaa na anafanya mpira uonekane kazi rahisi sana. Ni kama vile anafanya sex na boli uwanjani. Kumtazama Pacome uwanjani pembeni unapaswa kuwa na mtu na mlimwende kama Hamisa Mobetto. Unamtazama Pacome Peodoh Zouzoua, lakini Hamisa sasa si ndio yuko na Stefan Aziz Ki tena?
Angalia.
Au Wema Sepetu kipindi kile. Wema Sepetu kipindi kile.
Wanakuambia kumtazama Aziz Ki sasa unatazama filamu fulani hivi ya Titanic.
Ndio sasa kumtazama Pacome Zouzoua ni kama vile unaangalia mechi umekaa na mlimbwende mrembo kama vile Irene Uwoya.
Ndio unamtazama
Ndio huko hapo zenu mnapiga na popcorn, unamtazama Pacome Peodoh Zouzoua. Pacome anafurahisha of course ukimtazama uwanjani. Na Pacome anafurahisha akiwa siku akiwa kwenye form yake. Anafanya timu kila wakati iwe busy katika eneo la kushambulia. Jana akapiga chuma mbili zote kali, anachukua tuzo ya man of the match. The returns of Pacome Peodoh Zouzoua. Hii inapelekea nini? Kuelekea dabi Pacome yupo. Unajua ile dabi ya kucheza iliyopita ile. Si ndio? Hakucheza ile dabi na tuliona mapungufu mengi sana pale Yanga Afrika. Hakuwepo na wachezaji wa kuamua mechi. Hakuwepo na wachezaji wa kubeba timu mabegani. Sasa mwenye timu yake amerejea, Pacome anafanya kazi inakuwa nyepesi pale, anafanya timu inakuwa busy, anafanya high pressing, tight marking, anakuwa chini nafasi ya kucheza. Jana tumemuona pale. So nafikiri urejeo wa Pacome ni furaha kwa wananchi na wananchi wanajisikia amani sana kumuona Pacome katika hali ile.
kwa kiwango alichokionyesha jana Pacome Peodoh Zouzoua. Huko nyuma mumwelezea ni kama sanaa ya mpira. Je, tumtarajie Pacome yule ambaye alikuja Tanzania kwa mara ya kwanza, unauona ubora ule unakwenda kurejea, ama tumpe muda kwa sababu ndio kwanza anarejea kutoka katika majeraha, na huku mbele akiwa anaenda anaelekea katika kwanza wanaelekea katika mapumziko, lakini watakaporejea tu katika NBC dhidi ya mtani wao Simba?
Kwanza mimi sijawahi kusema Pacome ameshuka. Unajua ni zile panda shuka majeruhi, anapata majeraha hapa na pale, lakini pia mambo ni mengi alikuwepo pia nje ya uwanja na vitu kama hivyo. Pacome alizidisha pia starehe, unafahamu hilo. Unajua yuko na Nai. Si ndio? Nai yule mrembo yule video vixen anafaa vipodozi. Kwa hiyo alikuwa na hizo eka eka. Nafikiri Yanga amempiga ban. Bana, naombeni muache na mambo, naomba uache urudi kwenye ubora wako. Na tangu ameondoka Stefan Aziz Ki, aliopewa timu ile sasa hivi ni Pacome. Pacome pamoja na Djigui Diarra ndio amepewa ile timu wahakikisha wanaipambania. So amerejea kwenye ubora wake na Pacome ndio mchezaji mwenye mentality ya ushindi. Ukimwacha Diarra anayeumia na Yanga, ni Pacome Zouzoua mwingine ambaye anaumia na Yanga inapokosa matokeo au ikiwa anapata matokeo kusuasua. So amerejea kwenye ubora wake, anapiga pasi zinafika.
Vienga vyake vya maana kabisa na anaonekana kwenye mazoezi ameshiba sana. So dabi inayokuja watu wajiandae kisoma kweli kisaikolojia, kwa sababu mwanzo Pacome hakuwepo, Dube pia alikuwa hajawaka Dube, Allan Okello pia alikuwa hajajipata, Muda alikuwa hajajipata, Zimbwe ndio ule pale. Kwa watu wamesharudi kwenye njia zao. Sasa kama watu walikuwa wanataka dabi irudiwe haraka, mimi sidhani kama sasa hivi wanaweza wakaitaka irudiwe haraka, kwa sababu watu wamerudi. Watu wamerudi kwenye njia zao kaka. Mwanzo Yanga walikuwa wanasuasua, sasa Yanga wamerudi. Kwa hiyo wanakutana na Simba ambao Simba wenyewe wanawataka Yanga na Yanga wanawataka Simba. So itakuwa bonge moja la dabi. Yaani dabi sasa itabiriki. Dabi iliyopita Libasege kule si alikuwa anamlaza na viatu Zimbwe kule. Anicet Oura naye akawa anahangaika na wako wake. Sasa huku tayari Pacome amerudi, wachezaji wote wa Yanga wamerudi kwenye fomu yao. Benchi la ufundi tayari limeshajua aina ya Yanga kucheza nataka nini. So Pacome kinachomfavor sasa hivi ni mfumo uliobadilika wa kutumika yeye kama winga na akipewa majukumu ya kuflow, kupanda na kushuka, akiachiwa kazi ya kuhakikisha anaichezesha timu tofauti na zamani. Sasa hivi anaweza akapanda akachezesha timu, akacheza ile 1v1 au akacheza ile one touch football, akachukua chumba akaondoka. Na this time around anamiliki jukwaa yeye mwenyewe. Ndio ameshakuwa Chidi Benz tena, anapiga ile inaitwa Dar es Salaam stand up ile.
Amekuwa kwa hiyo Pacome ni staili za
Chidi Benz. Za Chidi Benz, Dar es Salaam stand up, put up your hands up.
kwa anachagua muda gani wananchi wasimame, muda gani wakae.
Si ndio? Yaani yeye anaangalia sasa hivi ni muda wa wananchi kusimama au kukaa. Na Chidi alikuwa hajawahi kuruhusu mashabiki wakae. Chidi Benz akisimama mashabiki wananyanyuka mwanzo mwisho. Akipiga ule wimbo aliopiga na Mzee Yusuf ule. Unakumbuka? Mara nyingine najiuliza, msahau hatari kipindi hicho.
Bwana, vitu vyako kabisa.
Mara nyingine najiuliza unafanya
Bwana, friji bovu sio kuchambua tu, kumbe hata una flow nzuri ya kuimba
si ndio? Alafu mwisho anamaliza mashaallah, kwanza desturi na mila bila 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 bila, hatari. Chidi Benzino ndo kama Pacome. Pacome hataki wananchi watulie, anataka muda wote wao wanashangilia. Pacome amerejea sasa, dabi tunawaachia tujue nani ni nani kwenye hiyo dabi.
wenyewe. Na uzuri friji, kabla hujaondoka umemgusa Pacome na ukaigusa na dabi. Mwalimu tuliambiwa mmoja alikuwa mwalimu, mwingine alikuwa mwanafunzi. Alafu wote wanacheza mbavu moja. Unaionaje?
Anicet Oura na yeye Pacome. Sasa Ura ni Ura dude lile. Ura lile dude lile kaka. Pacome amekolia tayari kwenye ligi. Ura ndo anaingia kwenye ligi, si ndio? Ura ni mashine ile, na Ura bado ana majukumu mengi sana anafanya ndani ya Simba. Alafu Pacome ana faida kwa sababu tayari anacheza na wachezaji ambao walikuwepo kwenye timu muda mrefu. So Anicet Oura ametengeneza ufalme wake yeye mwenyewe. Yaani yeye mwenyewe bila kuzungukwa na mtu yoyote ametengeneza ufalme wake pale. So itakuwa ni mechi tamu, mechi ya kimbinu, na ninajua Simba hatataka kufungwa na Yanga mara nyingine tena. Lakini hautaki kufungwa na Yanga, je, umejipanga kumkabili huyo Yanga?
Na Pacome amewaka
Na Pacome tayari amewaka, gari limechochea. Yaani kwamba wachezaji wa Simba ambacho wanazidiwa na Yanga, nairudia kuisema, ni kitu inaitwa fighting spirit na namna ya kuipambania brand au logo, chapa ya club. Yanga hiyo kitu anayo. Yanga hata wasipohimizwa na makocha na benchi la ufundi, wao wenyewe wanajua thamani ya ile logo iliyotengenezwa mwaka 1935 kwamba ni hiki kichata tu tunawapambania, sio jezi wala sio nini. Kwa hiyo wachezaji hata kama wako katika hali mbaya, wamechoka, wanaumwa, hawezi wakawatiatia huruma. Simba kuna kipindi nakumbuka walicheza, ilikuwa 2020 ngapi ile kipindi cha COVID. COVID ilikuwa ishaanza kuyeyuka ile.
21.
Simba kwa anaenda kucheza na Kagera Sugar, wachezaji karibia 7 wakapigwa mafua. Wakumbuka ile? Alafu wakaomba mechi ikaahirishwa. Ile mechi iliahirishwa ile. Unacheka? Si ndio? Lakini Young Africans hapa katikati waliomba bwana, tunaombeni jamani, hii mfululizo utatuua. Wakati huo Simba alikuwa anakula zake shisha, ana enjoy tu maisha. Kwa sababu si alikuwa siku 2, siku 3, siku 5 achezi. Yanga akazipiga zile back to back ikamtesa sana. Lakini bado Simba alishindwa kushinda mechi zake na kukaa pale kileleni. Huo ndio tofauti wa nani? Wa Yanga. Kwamba yuko hoi bin Taaban, yuko anapumulia na analishwa na mipira, lakini bado anapambana na timu yake, atatoka sare. Kama sio sare atashinda. Na of course alitoka sare 5, lakini alishinda mechi zake na bado akastick pale kileleni. Hiyo ndo Yanga ya kupambania logo. Lakini Simba Sports ambao walipata muda wa kupumzika, wamekuja katoka na wenyewe sare zikafanana na Yanga. Sasa nini tena? Kuna timu yote inataka ubingwa inapaswa kushinda katika mazingira yoyote, yawe magumu yawe mepesi. Lakini ukiona timu inasuasua, mwenzako amekuachia gepo, amechoka, kuna sare zimetoka hapa na wewe bado unatiatia huruma. Umetia huruma kwa Pamba, kwa Azam sawa, ukaja ukatia kwa TRA tena. Sasa ndio nini?
Kwa hiyo ukishatia huruma hizo mechi mfululizo mfululizo zinakuondoa kwenye reli na kwenye ramani pia ya ubingwa.
Huruma sio malezi bablai.
Anasema huruma sio malezi bablai. Bao hauendi leo.
Bwana, tumalizie kidogo bwana Friji.
Unataka mno?
Unatamani kumuona Pacome Simba wamwache Dar hapa wacheze Dar ama wapeleke mkoani tarehe 3 hiyo?
Tarehe 3.
Sababu bado
Labda Meja Jenerali.
tusubiri kumuona Pacome mechi.
Labda Meja na ile Simba kibeka Yanga, Meja Yanga anakufa. Asubuhi sana pale. Ule uwanja ni mkubwa bro. Alafu Simba si ndo anaishi pale, ameshauzoea, anajua in and out toka niingie. Lakini mechi hizo ikapigwa Mkapa hiyo. Watu wanataka hela. Serikali watashawishi pia mechi ikapigwe pale kwa Mkapa. Lakini Simba kwa sababu ni mwenyeji, Simba ana maamuzi ya kusema tuende hata Lake Tanganyika, Kigoma. Wakasema watawaende Al Hassan Mwinyi au waende labda Arusha pale Sheikh Amri Abeid. Simba tu akaamua. Lakini kwa Yanga hii popote pale kambi, Yanga anaweza akakufuata na akakufunga tu. Unajua shida ni kwamba wachezaji wanapewa ahadi na alafu wanapewa mzigo mrefu sana. Wewe unaweza kushangaa sema akasema mimi natoa milioni 500 mfungeni Simba. Hata B anatoa. Ile ya tutacheza tuchezi, aliweka bilioni 1. Simba hajafa pale. Kwa hiyo Yanga wanajua namna ya kucheza ndani na nje ya uwanja.
Shukrani sana.
Haya.